Warumi sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Paulo mtume anasema, ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume. Paulo anatumia mfano wa mtu na mkewe kwa sababu uhusiano uliopo kati ya mtu na mkewe ni uhusiano wa kiagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadhalika uhusiano ulioko kati ya Mungu na sisi ni uhusiano wa kiagano. Uhusiano ambao ulikuwepo kati ya Mungu na Israel ulikuwa ni uhusiano wa kiagano. Na ndio maana kwenye Isaya 54 Mungu anajiita mume wa Israel, akiwa anaonyesha kwamba kuna mahusiano ya kiagano kati yake yeye na Israel. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo anaanza kuzungumza kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Kwa maneno mengine, wakati torati ikiwa bado iko hai, alafu mwanadamu akaingia agano na Mungu kwa njia ya neema, huyu mwanadamu atakuwa anafanya uzinzi wa kiroho kama torati iko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine, haiwezekani pakawa na agano la neema kama agano la torati liko hai. Agano la torati lingekuwa hai, pasingekuwa na agano la neema. Uwepo wa agano la neema ni ushahidi kwamba agano la torati lilishakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapolishana mambo ya torati, tunalishana mizoga, vibudu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu Kristo ni mkate ulio hai. Hebu sema pamoja nami, mkate ulio hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapolishana mambo ya agano la kale, tunapoambiana leta sadaka ili ufanyiwe muujiza, tunapoambiana leta sadaka ya ukombozi, tunapoambiana leta sadaka ya uponyaji, tunalishana mizoga. Na palipo na mzoga, tai wanakusanyika. Maana ili andiko kwa miaka mingi sana nilisikia likitafsiriwa vibaya. Sema kwamba ukishaona Yesu anafanya jambo alafu wamekusanyika watu, wakawa na rifaa hili andiko, wananukuu hili andiko. Sasa mimi kilichokuwa kinanisumbua ni kwamba kwa nini neno la Mungu linasema kulipo na mzoga tai wanakusanyika. Sasa nikaanza kujiuliza, ina maana Yesu ndio huo mzoga unaokusanya tai? Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tunajua kwamba Yesu sio mzoga, si ndio? Yesu yu hai, alishafufuka. Katika kufuatilia kusoma maandiko taratibu, baada ya muda mrefu nikaja nikakutana na hili andiko. Nikagundua kwamba torati ndio huo mzoga ambao wanalishwa watu alafu inawakusanya watu. Kwenye kitabu cha, kabla tujamaliza hapa, hebu nikupeleke kwenye kitabu cha Mathayo, nataka nikuonyeshe kitu. Mathayo sura ya 5 na mstari wa 17. Maneno ya Yesu haya. Anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati. Na ili andiko wanapenda sana kulitumia, linapenda sana kutumika kwa ajili ya kutetea yale mambo ambayo yanafanywa ya agano la kale kwenye agano jipya. Kama ambavyo sheria moja haiwezi kutumika pamoja na sheria nyingine ambayo imeshapita wakati wake, kadhalika agano lililokwisha kupita wakati wake haliwezi kutumika pamoja na agano ambalo ndilo wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo kwenye agano la neema. Agano la torati halituhusu. Kwanza, agano la torati halikuwa kati ya Mungu na mataifa, lilikuwa kati ya Mungu na taifa la Israel. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ambao sio Wayahudi hatukuwa na sehemu kabisa katika lile agano. Lilikuwa ni agano exclusive Lilikuwa ni agano kati ya Mungu na Israel pekee. Mungu alipotaka kuingia agano na mataifa mengine, ilibidi aje na agano lingine, na hilo agano lingewahusisha na Israel vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati. Na Yesu kwa kweli sio kwamba alikuja kutangua Torati. Alikuja kuiondoa kabisa. Lakini kabla ya kuiondoa alifanya hiki ambacho kinazungumzwa hapa. Sikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua, bali nimekuja kutimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kutimiliza inamaanisha nini? Kutimiliza, moja, Torati ilikuwa na madai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yalikuwepo madai kwenye Torati kwamba kuna kiwango cha haki ambacho mtu alitakiwa kuishi chini ya Torati ili akubalike kwamba ni mwenye haki. Yesu alipokuja aliishi sawa na madai ya Torati pasipo kupungukiwa eneo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kwamba na kitu kingine, maana nyingine ya kwamba alikuja kuitimiliza Torati. Ndani ya Torati kulikuwa na unabii mwingi kwa habari ya kuja kwake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu kuitimiliza Torati maana yake alitimiliza kila unabii uliozungumzwa kumhusu yeye katika Torati. Hebu nikuonyeshe kwenye kitabu cha Luka sura ya 24. Nisome kuanzia mstari wa 25. Anazungumza na Kleopa na yule mwanafunzi mwingine ambao walikuwa naenda Emau, na anasema akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Angalia sasa mstari wa 27. Akaanza kutoka Musa, na anaposema Musa anamaanisha Torati na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa Yesu alipokuwa anatimiliza Torati na manabii, alikuwa anatimiliza kila neno la kinabii ambalo lilikuwa linazungumzwa kwenye Torati na kwenye vitabu vya manabii kuhusu yeye. Na alipovitimiliza pale msalabani akasema imefanya nini? Imekwisha. Na aliposema imekwisha, maana yake hakuna kitu ambacho Torati au manabii vinamdai mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kimoja lazima ukielewe unaposoma maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu mwanzo hadi Ufunuo yote ni neno la Mungu. Yote ni neno la Mungu. Lakini Biblia pia au maandiko matakatifu ni kitabu cha maagano. Hebu sema kitabu cha maagano. Agano ni makubaliano yanayofunga kati ya wawili. Amen. Na ndani ya Biblia yako maagano kadhaa. Kuna agano ambalo Mungu aliingia na Adam. Kuna agano ambalo Mungu aliingia na Nuhu. Kuna agano ambalo Mungu aliingia na Ibrahim. Kuna agano ambalo Mungu aliingia na nyumba ya Daudi. Kuna agano ambalo Mungu aliingia na Israel. Agano ambalo Mungu aliingia na Adam halikuhusu wewe. Ila kuna namna unaweza ukalisoma lile agano, ukalitafsiri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika nuru ya msalaba wa Yesu Kristo, ukaona ni nini ambacho hasa kinazungumzwa katika lile agano ambalo mimi na wewe tunaweza tukajifunza. Kadhalika la Abraham, kadhalika la Nuhu, kadhalika la Israel, kadhalika na Daudi. Maagano ni kati ya watu wawili. Mimi na wewe ni mataifa. Mataifa ni mtu yeyote ambaye si Myahudi kwa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliingia agano pamoja nasi kupitia Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alipokuwa anakula chakula cha mwisho pamoja na wanafunzi wake, alipobariki kile kikombe akasema nyweni katika hili, akasema hii ni damu ya agano jipya inayomwagwa kwa ajili ya wengi kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa Yesu alipotimiliza Torati, alikuwa anafanya yale ambayo Torati na manabii yalizungumza kumhusu yeye. Na ndio maana unaposoma katika Injili Mathayo, Marko, Luka, Yohana, unakutana na maneno Yesu hali akijua kwamba saa yake imefika, na ili yatimie maneno ya nabii fulani akafanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yesu kutimiliza Torati na manabii, alikuwa anaishi kila kitu ambacho Torati na manabii vilitabiri kumhusu. Angalia sasa Wakolosai sura ya pili. Wakolosai sura ile ya pili na mstari ule wa 13 mpaka mstari ule wa 15. Wakolosai sura ya pili mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamea makosa yote. Hebu sema, akiisha kutusamea makosa yote. Naomba niulize swali, makosa yetu yote yalisamehewa, hayakusamehewa? Naomba niulize swali lingine, huwa makosa ambayo huwa tunayaungama wakati tunapovunjiwa laana ni yapi hayo? Kama Biblia inasema kwamba alitusamea makosa nini? Yote. Wakati tunapovunjiwa laana, ni makosa gani hayo ambayo tunatubishwa, ambayo damu ya Yesu Kristo au msamaha wa Mungu kupitia Yesu Kristo, kwa hili andiko ambayo tumetoka kulisoma, haikukava hilo kosa? Hivyo umeanza kuona jinsi ambavyo manabii wa uongo wanatuingiza chaka. Sababu hakuna fundisho lililonyoka kwa manabii wa uongo, wanafundisha mauzauza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanachukua kweli kwenye Agano la Kale ambayo iko kwenye kipindi ambacho Yesu alikuwa hajaja kutimiliza, hajaja kufanya yale ambayo anatakiwa kufanya, alafu wanaitumia kuifundisha. Alafu cha ajabu, hata unapofundishwa uvunjaji wa laana, huelekezwi kwa Yesu, unaelekezwa kwenye pochi yako ili uweze kuwa na uhuru, ili uweze kuvunjiwa laana. Mstari ule wa 14 anasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Sasa hii hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake ambayo Yesu aliifuta ni Torati. Sababu Torati ndio document, ndio hati ambayo iliandikwa yenye maandiko ya kutushtaki na ambayo ilikuwa imejaa hukumu. Anasema iliyokuwa na uadui kwetu. Anasema akaiondoa isiwepo tena. Sema pamoja nami, Torati imeondolewa isiwepo tena. Sasa haimaanishi maandiko ya Agano la Kale yameondolewa yasiwepo tena. Maandiko ya Agano la Kale bado yapo, lakini tunaposoma maandiko ya Agano la Kale, tunachokiona katika maandiko ya Agano la Kale ni Yesu akifunuliwa. Yesu akifunuliwa. Maana Yesu mwenyewe alizungumza na Kleopa na yule mwanafunzi mwingine kutoka kwenye Torati na manabii habari zinazomhusu. Filipo alimhubiria yule towashi toka kwenye kitabu cha Isaya habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaposoma Torati na manabii leo, tunasoma Torati na manabii ili tumuone Yesu aliyefichwa katika haya maandiko. Anasema akaigongomea msalabani. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba Yesu hakuja kutangua Torati, usimkatalie. Akikwambia amekuja kutimiliza, usimkatalie. Muulize, hivi alitimiliza hakutimiliza? Kama Yesu ametimiliza, mimi na wewe tunaweza tukaongeza nini juu ya hapo? Alishatimiliza, afu yeye akafanyika yote juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi kwa Paulo, Paulo anasema kwamba anafananisha Torati na mume. Anaifananisha neema na mume. Isingewezekana mimi na wewe kuwa na agano na Mungu kwa njia ya neema kama Torati bado ingekwepo. Torati ilishakufa. Torati ilishaondolewa. Torati kipindi chake kilishapita. Biblia inasema wazi kwenye kitabu kile cha Luka, angalia Luka 16. Luka sura ile ya 16 na mstari wa 16. Anasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu Yohana anayezungumziwa hapa ni Yohana Mbatizaji. Ina maana hili andiko liko wazi, labda tu mtu aamue kufunga macho. Torati na manabii vilikuja vikafanya kazi mpaka Yohana Mbatizaji. Torati na manabii havikuvuka kuja huku mbele ya Yohana Mbatizaji. Mwisho ilikuwa Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji ametumika zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Yohana Mbatizaji ndo alitumika na Mungu kwa ajili ya kuitambulisha huduma ya Yesu. Yohana Mbatizaji alikuja kabla ya Yesu. By the time Yesu anaenda msalabani, Yohana Mbatizaji alikuwa ameshaondoka, hayupo. Na Biblia inasema wazi kwamba Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Ina maana huku mbele hakuna Torati, hakuna manabii. Sio kwamba hakuna maandiko ya Torati Na maandiko ya manabii yapo, lakini tunapoyasoma tunamwona Yesu na sio tunaona maelekezo na maagizo ya kutoa sadaka za aina fulani au maelekezo na maagizo ya kufanya vitu vya namna fulani au kutumia vitu vya namna fulani. Hapana, Torati na manabii vipo ili kuweza kumfunua Kristo kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ilipozinduliwa Agano Jipya kati ya Mungu na wanadamu kupitia Yesu Kristo, lile agano ambalo lilikuwepo awali la Torati likafa tu kifo cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo cha namna gani? Kwamba haiwezekani pakawa na agano jingine wakati lile agano lililotangulia bado lipo. Ili kusababisha agano lingine lianze kufanya kazi, lazima lile lililokuwepo liondolewe, lisiwepo tena. Na tumeona kwenye kitabu cha Wakolosai kwamba lile agano liliondolewa na lisiwepo tena. Ninatamani nianze kitu kingine, lakini muda ambao ninauona pale, nikianza kitu kingine sitakitendea haki. Natamani hicho kitu kipya tukianze kesho. Sawa mchungaji? Ili hizi dakika 10 tukisema tuanze kitu kingine tutakuwa hatukitendei haki. Hata kwa kukitambulisha. Tuje tu siku ya kesho tuanze kitu kipya. Leo hii siku ya saba leo tumemaliza, tumechambua vizuri kuhusu manabii, tumechambua kuhusu manabii wa uongo, tumesema kidogo kuhusu tofauti iliyopo kati ya maagano. Sasa ukiondoka hapa usiseme kwamba mchungaji amesema tusisome Agano la Kale. Unasoma Agano la Kale Mwanzo hadi Malaki ili uweze kumuona Yesu Kristo katika yale maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hufungwi na sheria ambazo zimeandikwa katika hivyo vitabu vya Malaki, Mwanzo mpaka Malaki. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, wewe sio mwanafunzi wa Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala sio mwanafunzi wa manabii, wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini katika kusoma Torati na manabii upo utaji ambao ulizuia watu wasimuone Yesu katika yale maandiko. Katika Kristo Yesu unaondolewa ili unaposoma uweze kumwona Yesu katika yale maandiko. Hebu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa ajili ya neno lako ambalo limekuja kwetu jioni ya leo. Asante kwa kutupa usikivu, asante kwa kutupa uelewa, asante kwa kufungua ufahamu wetu, asante kwa kufungua uelewa wetu. Kwa kadiri tunavyojua, kwa kadiri tunavyofahamu, umesema katika neno lako, shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua hila zake. Umetusaidia kuzijua hila anazozitumia kupitia manabii wa uongo ili aweze kutushinda. Asante e Bwana Yesu, kwa sababu tunapoendelea katika maisha yetu ya wokovu, huku tukiyajua haya ambayo tumejifunza kwa hizi siku 7 za kwanza, shetani hatapata nafasi ya kututega na kutukamata kupitia huduma za uongo. Huduma za uongo zinapokuja mbele yetu, tutaziona kwa uwazi, tutazielewa kwa uwazi. Asante Yesu kwa haya uliotufundisha, katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili. Unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.